Afisa habari wa timu ya Simba Sports Ahmed Ally ambaye amesafiri na timu ya Simba Sports na kwa ajili ya mchezo wa raundi ya tano ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ally, kwanza habari za safari?
Salama kabisa.
Tunatumaini mmefika salama.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama sana.
Ndio, tujalie hali ya kikosi kwa ujumla na namna ambavyo maandalizi yamekuwa na baada ya kufika nini kimeendelea.
Ya, tunamshukuru Mungu tumefika salama Angola majira ya mchana, na moja kwa moja vijana wakaelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika, na muda huu nazungumza nawe vijana wamepumzika katika vyumba vyao. Jioni ya leo tutafanya mazoezi mepesi ya recovery katika bwawa la kuogelea kwa ajili ya kurejesha miili katika hali yake ya kawaida, na baada ya hapo kesho Ijumaa tutaanza rasmi program zetu za mazoezi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Bravos.
Na kinachohitajika zaidi ni alama moja au ikiwezekana alama tatu muhimu kwa ajili ya kuqualify kuelekea hatua ya robo finali. Mipango bila shaka inaendelea vizuri kwenye jambo hilo.
Ya, mipango inakwenda vizuri, na mpango wetu wa kwanza kabisa ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo wa Jumapili. Pamoja na kwamba sare inaweza ikatuvusha na kutupeleka hatua inayofuata, lakini bado tunahitaji kupata ushindi ili kujiwekea uhakika wa 100% zaidi, kwa sababu tukipata sare maana yake tutafikisha alama 10 na mpinzani wetu Bravos atafikisha alama 7, alafu mechi ya mwisho akishinda na yeye atafikisha alama 10. Kwa hiyo hatutaki kuendelea kumpa pumzi mpinzani wetu. Tunachokihitaji ni kushinda mchezo wa Jumapili, tufikishe alama 12, alama ambazo Bravos hatuweza kuzifikia. Maana yake ni kwamba tutakuwa tumeshamuondoa kabisa kwenye kinyang'anyiro cha kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo mpango wetu namba 1 ni kupata ushindi katika mchezo huo. Tunatambua ya kwamba haitakuwa nyepesi hata kidogo kutokana na aina mpinzani ambaye tunacheza naye, na mpinzani wetu Bravos amedhihirisha kwamba ni mpinzani katili anapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Ukimwangalia katika mechi mbili ambazo amecheza nyumbani kwao, ameshinda mechi zote mbili. Maana yake ni kwamba anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani anakuwa ni mbogo kweli kweli, na mechi mbili ambazo amecheza ugenini amepoteza zote. Maana yake ni kwamba Bravos do Maquis ni mpinzani bora sana anapokuwa katika ardhi ya nyumbani kwake, na sisi tumemfuata nyumbani kwake, maana yake tunategemea kuuona ubora wake. Lakini yote kwa yote tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku ya Jumapili.
Lakini Ahmed Ally, maswali yamekuwa mengi sana kwa wadau wa mpira, hasa kwa jina la Steven Desse Mukwala kubaki, lakini pia vile vile Aishi Salum Manula kubaki katika kikosi cha Simba hapa Tanzania na timu nyingine ikiwa imesafiri. Bila shaka ni chaguzi la mwalimu Fadlu Davids. Watu wangetamani kujua kwamba pengine kuna sababu ambazo labda za kiafya ambazo zimesababisha wachezaji hao ambao ni muhimu kuweza kubaki katika ardhi ya Tanzania. Ahmed Ally.
Ni mwendelezo wa rotation ya mwalimu Fadlu kuangalia nani anabaki nani anasafiri naye, na ndio maana unamuona Steven Desse Mukwala amebaki, Joshua Mutale SGR Budo imebaki, lakini vile vile Aishi Manula amebaki, David Kameta Duchu amebaki, na wengine wengi takriban wachezaji 7 wote wamebaki hapo kwa sababu za rotation. Kwa muda mrefu hatujamuona Edwin Balua, lakini safari hii ya kuja Angola amesafiri, lakini vile vile hatujamuona kwa muda mrefu Valentino Mashaka Mashaka, lakini safari hii ya kuja Angola naye vile vile amekuja. Kwa hiyo ni mpango wa mwalimu wa kufanya rotation ya kikosi kulingana na mpango kazi ambao anakuwa amekusudia kutekeleza katika mechi husika.
Kwa hiyo bila shaka mashabiki wanapaswa kutoa wasiwasi kuhusiana na hali ya kiafya kwa wachezaji hawa.
Wote wako salama na jana wamefanya mazoezi ya mwisho uwanjani Mo Simba Arena na wote walikuwa vizuri, na sababu pekee za kubaki kwao, na unajua kwenye kila safari lazima kuna wachezaji wanabaki. Simba tuna wachezaji wasiopungua 30, lakini mara zote huwa tunasafiri na wachezaji 22 pekee. Maana yake kwenye kila safari kuna wachezaji 8 lazima wabaki. Kwa hiyo ni swala la kawaida tu, mwalimu huwa anachagua nani abaki. Kwa hiyo kigezo cha kwanza huwa ni utimamu wa mwili wa mchezaji. Kigezo cha pili huwa ni mpango kazi wa mwalimu wa mchezaji. Kama ikitokea wachezaji wote utimamu wao wa mwili uko vizuri, kwa maana hakuna mwenye majeraha, basi kigezo cha pili mwalimu ambacho anakitumia kwa ajili ya mchezaji kusafiri huwa ni kuangalia mpango kazi wake anaokwenda kufanyia kazi katika mechi husika.
Basi sisi tukutakie kila la heri, lakini pia taarifa na ripoti mbalimbali ambazo tutaendelea kuzipata kutokea Angola bila shaka zitakuwa za heri na pengine kurejea na ushindi Tanzania.
Asante sana.
Shukrani sana bana. Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports, akizungumza nasi kupitia Passion Sports usiku huu akitokea huko Angola. Na bila shaka umeelewa kile ambacho amekieleza kuhusiana na timu ya Simba Sports baada ya kuwasili huko, lakini pia vile vile namna ambavyo kikosi kinafanyia rotation na kocha mkuu wa timu hiyo Fadlu Davids ambaye kwa sasa amesafiri na timu hiyo kwa mara nyingine kumwacha Dese Mukwala, SGR Budo, Aishi Manula, Duchu Kameta pamoja na wachezaji wengine ambao wamesalia katika ardhi ya Tanzania.